Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yo, ni aje? Naitwa Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui saa, ngoja nikupe taarifa kuwa humu kwenye kibajaji of course anapanda yote yule, alafu tunapiga naye story ndani ya TBC2 ya kijanja zaidi. Usiondoke, chaneli yako ya kijanja. Let's go suka.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Siku zote rafiki wa kweli huwa ana nia njema, au vipi eh? Ni aje kama kawa kama dawa, karibu Ujanjani HQ. Hii ni KOP of course, Kibajaji on point. Naitwa Unyayo Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Na kama ulikuwa hujui sasa, ngoja nikupe taarifa kwa leo. Kibajaji on point imetembelea maeneo ya Goba of course, mitaa ya Kwasanya. Huu ni mtaa wa Nia Njema ambao tunaanzia hapa safari. Leo tumemtembelea mwana ambaye ana vipaji vingi sana. Moja ya kipaji ambacho kinawashangaza watu ni kufanya mazigaombwe. Unajua, ushakutana na wana mazigaombwe. Kwa wale tuliosoma shule za Kidumu na Mfagio, nadhani tunakuwa tunaongea lugha moja. Of course washakuja sana kwenye shule zetu kuonyesha mazigaombwe, anaweka karatasi aidha inatoka pesa na unashangaa inakuwaje. Leo sasa tutajua hawa jamaa huwa wanafanya fanya fanya vipi. Jamaa pia ni msanii apart from kufanya mazigaombwe, anaitwa Dennis Peter Pandisha, maarufu sana kwa jina la Chocholii. Tunamfuata mtaani kwake, tunapiga story au vipi, kama kawa inavyokuaga KOP Kibajaji on point. Utajua mengi kuhusiana na maisha yake na sanaa kwa ujumla au vipi. Nyuma ya kamera, shout out kwa Hawa Makweba ambaye kashikilia kamera na anatupeleka pale ambapo tutamkuta mwanetu au vipi. So stay tuned, don't go nowhere. Tunaelekea kwenye bajaji, tunamchukua mwanetu alafu tunasepa. Stay tuned.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Na suka wetu leo mwanetu huyu hapa atajitambulisha na kwaje?
Fresh ni aje?
Mzuka, unaitwa nani mwanangu?
Mzuka sana. Leonard William.
Leonard, kama kawa.
Kama kawaida niambie.
Misho vipi mwanangu?
Fresh kabisa.
Misho zinasonga.
Ah, maisha zinasonga.
Sababu ya boss tayari bado.
Ah, bado bado sinaona mchana huu. Mambo sawa.
Basi poa, twenzetu, ingia kwenye kibajaji afu tunaondoka eh. Stay tuned, don't go nowhere. Tutarudi baada ya short break.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji.
Yes, mtazamaji wa TBC2 of course, Ujanjani HQ, tumefika hapa mitaa ya Sarabab. Mitaa ya Kwasanya of course ni Goba, kama nilivyokuambia tunakutana na mwanetu Dennis Peter Pandisha, mmoja ya wasanii ambao wana vipaji vingi, ikiwemo kimoja ni kuonyesha michezo ya mazigaombwe. Hivi mwanetu Suka, hujawahi kushangaa huyu jamaa hii michezo anaoifanya?
Ah, nimeshangaa sana huyu jamaa ana balaa. Ana balaa zito kwa sababu sometimes unaweza ukajiuliza hivi hivi vitu anavyovifanya vinafanyika wapi kwenye dunia hii?
Ishia hapo hapo. Hivi vitu vinafanyika wapi kwenye hii dunia? Naona mwanetu huyu hapo kachill nini, sasa tunamchukua, tunampandisha kwenye bajaji, tunaenda kupiga story nyingi sana. Oya Chocholini aje?
Ya, mzuka mwingi mwanangu. Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hii ndio mitamba huwa una chill nini eh?
Yes, hii ndo maskani yangu nini ofisi nini hivyo. Yes.
Naona check TBC1 nini safi.
Ya, ndo mambo yangu nini nilikuwa na cheki wabunge nini hapa nini hivyo.
Safi mwanangu. Mimi nimekuja kukuchukua hapa.
Yes.
Twenzetu kwenye bajaji tupige story nyingi bwana.
Okay, hamna noma mwanangu.
Unaona umechill na mwanao hapa, wewe inakuwaje?
Inakuwaje?
Kama dawa.
Kama kawaida mwanangu.
Wewe wanakuita nani huko?
Mimi naitwa Big K
Hiki huyu mwanao.
Mwanangu sana.
Michezo anaofanya yeye kushangaza.
Inanishangaza kwa upande wangu, ila ni mad talented huyu jamaa. Kabisa.
Cause ni talented kama nilivyowaambia, ana vipaji vingi. Mwimbaji huyu, muonyesha mazigaombwe ni yeye au vipi? Sasa twenzetu mwanangu. Hakuna noma, baki na sisi TBC2 ya kijanja zaidi. Naye mwamba huyu hapa au vipi? Chocholii inakuwaje?
Abzue mzuka mwingi sana.
Au vipi?
Kabisa kabisa.
Mimi nitamani kujua bwana, wewe ulijikutaje kwenye hii sanaa ya mazigaombwe?
Nilianzia michezo ikiwa shuleni, lakini kadri nilivyokuwa naweza kufanya acrobatic sarakasi, basi nilikuwa najiongeza mwenyewe kwamba nifanyeje ili nionekane wa tofauti kidogo. Yes.
Ilichukua muda gani wewe kumaster sasa kila kitu?
Sikumbuki ni muda gani, lakini nimeanza sanaa tokea 97.
97 nikiwa shule. Inakwenda 2000 kuja kukabidhiwa stage nacheza kabisa, ilikuwa ni 2000 kama na 4 hivi. Yes, ndio nilikuwa nafanya show mashuleni nini.
Ujue kwa kila tunachokifanya lazima kuwa na watu ambao wametuinspire kwa namna moja au nyingine, au watu ambao wametupelekea kufanya vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi. Kwenye hiyo sanaa yako ya Mazigaombwe, ni nani ambaye alikushawishi ama ulitamani, alikutamanisha wewe kufanya hicho ambacho unakifanya sasa hivi?
Alikuwa faza mmoja anaitwa Kababa Yea. Yes, ndo alikuwa anafanya michezo hiyo. Kwa hiyo mimi alinivutia sana kwa sababu alinikuta shuleni na alinichagua kama kijana, aliona nina kitu. Kwa hiyo aliweza kunitumia na mimi nikawa nampenda, napenda michezo anaocheza yeye. Hivyo.
Shout out kwa Kababa Ye, yupo?
Kababa yeye hayupo, nadhani alishafariki, hayupo kwa sasa.
Rest in peace Kababa Ye. Sawa. Wakati sasa unaanza kufanya hiyo michezo, niambie labda changamoto ulizokutana nazo. Unajua zile kila kitu kinapoanza kunakuwa na changamoto mbili tatu.
Changamoto ni mtu kukuona tofauti na watu wengine. Mtu anaweza akaja akakwambia hapana, je, unaweza kuvua saa, ukavua pete, ukavua t-shirt au cheni, kacha. Yaani vitu ambavyo wanakufanya unaonekana kama mchawi. Yes, lakini hata mtu ukimwambia bwana hii mimi natumia akili tu hawezi kuamini.
Hawezi kuamini kwamba natumia akili, na ni kweli mnatumia akili.
Ni akili tunatumia. Hakuna uchawi, hakuna nini. Yes. Na haswa mtu akiniuliza kabila, labda nikimwambia kabila yangu anaona ndio wale wale. Lakini mimi ni Mfipa.
Bado kabila gani?
Mfipa ni mtu wa Sumbawanga huko. Kwa hiyo mtu anapokuuliza ukimwambia bwana mimi ni Mfipa nashtuka kidogo. Yes. Lakini tunasema Wafipa sisi ni jamii ya Wanyamwanga. Wanyamwanga. Kwa hiyo mtu anapokuwa unamwambia kabila la mbali anashtuka kidogo. Nini, na anapoona unapofanya kitu lazima na moja kwa moja anasema wewe mchawi, kwa sababu hauwezi kwa unatugeuza macho. Wakati mwingine unaweza kufanya kitu kigumu kuwa chepesi na mtu akashangaa. Yes.
Sawa, hivi kuna uhusiano gani kati ya Sumbawanga na ushirikina?
Hili neno Sumbawanga ilikuwa ni maana ya tupa uchawi, kwa sababu kulikuwa zamani hizo, na hii ilikuwa ni story kwamba tulikuwa tunasikia nyuma kwamba ni mji ulikuwa unasifika kwa uchawi, lakini sivyo sasa hivi ulivyo, ni tofauti. Hiyo Sumbawanga ina maana tupa uchawi. Kwamba watu pale pia walikuwa hawapendi tabia kama hizo. Kwa hiyo ilikuwa ukifika pale wewe tupa uchawi wako huko ulipokuja nao hapa utaumia.
Bajo msafi.
Hapa njoo msafi na mambo yako uachie huko huko. Yaani hapo usizulumu mtu wala nini. Ya, nakumbuka babangu mimi alishaniambia kwamba walikuwa hakuna mtu anaiba kitu cha mtu. Ilikuwa vijana kwanza wananyoosha, yani kwamba mtu akisema ni wa kweli, sio uongo, uwezi ulikuwa hamna, vitu kama hivyo. Heshima, kwamba tulikuwa tunaambiwa heshima, ukimkuta mama ni mama yako, ukimkuta mdogo ni mdogo wako, baba ni baba yako, hivyo yani tofauti na sasa hivi maadili yameporomoka nini hivyo.
Sawa, tenda kuangalia ama kutazama ni kiini macho ama ni kweli kwa yale ambayo yanasadikika kufanyika au vipi? Mazigaombwe. Tuenzetu kwenye short break alafu tutarudi. Hii ni KOP Kibajaji on point, Unyayo wa Kambale alongside Dennis Peter Pandisha aka Chocholi.
Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yes, kama kawa, kama dawa. Asante kwa kuendelea kuitazama TBC2. Karibu. Hii ni KOP Kibajaji on point. Kama kawa, niko na mwenetu ambaye ni mtaalamu wa kubadilisha mambo. Of course, ni mwana Mazigaombwe huyu hapa Dennis Peter Pandisha aka Chocholi. Tumefika sehemu ambapo atatuonyesha sasa Mazigaombwe uwezo wake wa kubadilisha vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Inakuwaje?
Mzee Fulu.
Naona umebeba sasa mkoba wa babu.
Begi la kawaida sio mkoba babu.
Ni begi la kawaida.
Kawaida la kawaida.
Sawa. Twenzetu sasa tuanze kuona tunaanza na nini?
Sarafu. Nitaanza na sarafu kwanza. Hii shilingi 100. Lakini nikiingiza mkononi hapa napotea. Lakini
Sio kweli. Inawezekanaje?
Inawezekana ni kwenye kitu kigumu ukifanya chepesi.
Sio umetupiga kiini macho kweli?
Ndio hivyo, ukimwambia mtu kwamba bana mimi natumia akili tu, mtu aamini.
Hiyo turudie. Turudie.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Stori zote za kitaa, interviews.
Oya, sio poa.
Hii popote inaenda.
Eh?
Hii popote inaenda.
Hiyo sio poa.
Hii unaweza kusema ya kwangu, lakini popote inaenda. Hii ni shilingi 100. Kwa hiyo nina uwezo sana yani, uwezo upo.
Kingine
Hii si karatasi
tena nyeupe.
nyeupe, si ndio? Hii karatasi nyeupe. Nataka nikuoneshe uwezo niliokuwa nao.
Kibajaji on point.
Stori zote za kitaa, interviews na mastaa utazipata right now, utazipata right now.
Sasa jua sichojua mara ngapi umezingua.
Kila mtu sasa angekuwa tajiri Bongo.
Si umeona lakini? Huu ndio uwezo ambao niko nao. Kwa hiyo Watanzania wanataka kujua vijana wao wana uwezo mkubwa sana, lakini wanashindwa kupata watu wa kuwapa support.
Unachohitaji wewe ni support.
Support tu. Yaani ukinipa mimi ni dhahabu ambayo inapaswa kusafishwa, lakini tunaweza tukafanya mambo makubwa sana.
Ukipata platform kama hivi unaitumia.
Hii unaweza ukatumia, hii ukiangalia ni yenyewe au si yenyewe.
Hii sio ndo zile chuma ulete.
Ndio unatakiwa uangalie sasa. Unatakiwa uangalie ndio yenyewe au si yenyewe.
Yaani angalia kwenye jua. Eh bana, hii yenyewe.
Hiyo ndio yenyewe. Basi hizo sasa jiulize kwamba kama na uwezo wa kutengeneza hizo inakuwaje?
Kwa hata nikikupa karatasi hii pia inawezekana.
Yote inawezekana.
Twenzetu ya mwisho.
Tutarudia kila kitu. Hii ya kwako hii. Hii ya kwako. Tutarudia paka kesho, lakini kila kitu kinawezekana.
Kwa unaweza kutengeneza hata 100,000.
Yote inaweza kuwepo. Yes. Kwa sababu uwezo niko nao. Uwezo ninao.
Kwa sasa hivyo kama mimi na shida na milioni 2 sina kufuata tu brother, mimi na shida na milioni 2 na kuletea makaratasi ili mzima.
Wewe unafikiri kwamba labda tungetafuta bajaji hii sasa hivi singekuwa na usafiri mkubwa. Hii ni michezo tu kama michezo mingine. Lakini kutengeneza watu waone unatengeneza hata milioni 10 unatengeneza, lakini kwa sababu iko kimichezo ile hela inakuwepo tu, ila wanatumia akili tu, sio dawa au vipi.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo.
Yes.
So kikubwa kinachofanyika kwenye hii sanaa ya mazingaombwe ni akili.
Akili tu. Unatumia nguvu kidogo, akili nyingi basi.
Kwa mfano mimi sasa natamani kuingia kwenye hiyo michezo. Natakiwa nifanye vipi?
Unajifunza. Hii ni michezo kama jinsi unavyozidi kujifunza, kama ulivyoanza A, E, I, O, U. Kwa hiyo nayo ni unajifunza kidogo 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 mpaka unafikia. Yes.
So, kuna darasa maybe?
Kuna darasa, lipo darasa, ukikaa ni muda wako unapata mtu anajua kama mimi hivi naweza kukufundisha na ukajua kufanya.
Unacheza pia sarakasi acrobat.
Acrobatic sarakasi nacheza vifaa vya sarakasi, fanya hivyo. Yes.
Tuonyeshe kidogo hapo mwanangu.
Okay, tutakuonesha vifaa kama viwili hivi.
Yes, mtazamaji wa TBC2 au vipi eh? Unaona vitu vinavyofanyika. Bukteni mimi ninalo, sasa sijui naondoka nalo ili ama ni aje. Huo ni mpira bwana. Sawa. Tuangalie.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Stori zote za kitaa, interviews na mastaa utazipata right now, utazipata right now.
Sasa jua sichojua mara ngapi umezingua kwenye mishi za town.
Kwenye mishe za town. Panda tuanze safari kibajaji on point, ni safari ya nusu saa.
TBC2 runinga yako tu, fanya washe usipite twende sawa.
Bana, hii sio poa.
Yes, na kuonesha kifaa kingine tena.
Sio mazingaombwe, huu ni ukweli.
Hii ni sio mazingaombwe, hii ni mazoezi. Hii ni moja ya mazoezi, yes.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Stori zote za kitaa, interviews na mastaa utazipata right now, utazipata right now.
Sasa jua sichojua mara ngapi umezingua kwenye mishi za town.
Kwenye mishe za town. Panda tuanze safari kibajaji on point, ni safari ya nusu saa.
Vingi sana vya kufanya.
Sema
TBC2.
Naonesha kidogo kidogo, lakini na vitu vingi sana vya kufanya. Yes.
inakuchukua muda gani sasa kumaster vitu kama hivi?
Yani kwa muda miezi 3, 6 hivi mpaka mwaka. Ukiwa na kichwa kigumu unaweza kuchukua hata miaka 2.
So hii ni unatumia akili sana.
Akili, yes.
Kwa wasiokuwa na
Hii inatumia akili lakini ni balance, kwa sababu siku ya kuanza kuendesha basikeli ilikuwaje?
lazima uanguke, uumie.
Okay. Basi ndio ilivyo hii. Hii ni balance tu.
Hii ni balance unafanya. Lakini sasa ukichanganya vitu mtu anakuambia hapana, ule mpira huwezi kukaa pale kwenye kisu au kwenye nini, mtu anakuambia huo uchawi, anakatisha. Yes.
Hiyo Sumbawanga hiyo.
Anakuambia hiyo Sumbawanga hiyo, hiyo mbona mpe huyu aweze. Unaona, mfanyie huyu aweze. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kufika malengo sababu wanaona ni kitu kigumu, lakini ukifanya mazoezi unafanya.
Sawa, hii sanaa inakulipa?
Inalipa. Sanaa mimi ndio baba ndio mama. Huwa nafanya kwenye sherehe mbalimbali, matafrija hivyo, hoteli. Yes.
Labda wito wako kwa serikali
Waangalie vijana. Waangalie vijana hasa kwa sababu hata misaada mingi wanasema kwa vijana, lakini inakwenda kwa watu ambao sio husika. Wakisema michezo, ukimwambia mnamjua Chocholii, mnamjua Dennis Peter Pandisha, anakuambia simfahamu, lakini sisi tuna vitu vikubwa sana. Kwa hiyo wito wangu, serikali isaidie vijana, watu wenye waoneshe kweli huyu mtu ana kitu ili waweze kumsaidia.
au vipi?
Yes, walenge kabisa kwamba kweli iwekwe tume ya kusema kwamba wanachagua vijana wale ambao wenye uwezo, kwa sababu sisi watoto wa kimaskini ndio tunapata shida kwenye sanaa. Tulikuwa nayo, tuna uwezo, lakini tunakosa kitu fulani kwa sababu wanachaguliwa watu alafu wanaokwenda sio sisi, tunabaki nyuma. Sisi wenye sanaa yetu tunabaki nyuma, na wanakwenda wanakwama kwa sababu hawana kitu cha kufanya mbele. Yes,
Sawa, wewe malengo yako makubwa ni yapi labda?
ni kufanya sanaa hii ifike mbele, kwa sababu ndio wingi wa ajira ya vijana, hata wengine waliokosa elimu. Basi mtu anaweza akawa anacheza kuanzia miaka 20 akajifunza akaweza kufanya shows. Yes.
Una plan labda ya kuanzisha chuo chako cha kufundisha mambo haya?
Plani yangu ni ndio ya kufundisha kuanzia umri mdogo watoto wakiwa shuleni mpaka mbele, lakini nipate support kwanza kwa watu ambao wenye uwezo, kwa sababu ni gharama sana. Haswa kupata jengo ambalo unaweza ukapata kama ukawa kama mwalimu wa kuweza kufundisha. Yes.
Sawa, sema rasta zako safi sana hizo mwanangu. Zina muda gani?
Hii na miaka umri wa kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu kujitambua.
Miaka 10 na ngoma fulani.
Miaka 20 na kitu hivi.
Inafika 20 na ngoma.
20 na ngoma hiyo.
Hizi kama za Masumpore. Sema hizi zinakula sana pesa.
Kidogo gharama yake sio, kwa sababu na mimi pia sinafanya kazi bwana. Na lazima hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa sababu rasta mimi rasta imani pia. Yes.
Toka moyoni.
Kutoka moyoni napenda.
Aile aile.
Aile kutoka kwa jomba zangu pia walikuwa ni marasta. Kwa hiyo mimi nimefuata pia huko upande wa wajomba zangu. Yes.
Sawa, unaimba pia au vipi eh? Mtazamaji wa TBC2 angetamani aone uwezo wako kidogo kwenye kuimba sasa. Tumeona uwezo wako kwenye masuala mazima ya kuchezea mpira na kisu, umeona umechezea mpira pia na chupa tumeona. Tumeona umeweza kubadilisha pesa mazigaombwe kwa ujumla. Sasa tuonyeshe kwenye uwezo wako wa kuimba.
Yes.
Nakushikia tu usikonde.
Unashikia Kwa sababu okay.
Kamera yetu ile pale.
Kwa sababu vibe ni kushika nani mwenyewe sasa. Hatujazoea kushikiwa ili uyumbe kidogo, inatakiwa upate vibe mwenyewe. Naweza kushika tu, hakuna shida. Nagoma kolekete baleki bangoma kolekela ba mikolo na mfule. Nagoma balekete baleki bangoma kolekela ba mikolo na mfule. Bando ya duzana bando ya desana lingi na bango batata. Oh, Peter Pandisha mamanga. Alizaliwa Mwenge, anaishi Kawe mamanga. Sasa tumepata taarifa na Kagoba njia nne. Ana kitu anasema tumpeleke Zimbabwe akakate kidole mamanga, mamanga, akakate kidole mama, akakate kidole apate pesa apate mane.
Ushawahi kutamani, I mean ulishawahi kukata tamaa kwenye hichi unachokifanya?
Hapana, sijawahi kukata tamaa na sitakata tamaa kwa sababu sanaa iko ndani ya damu.
Unaambia nini kijana ambaye anaweza kuwa na kipaji na anataka kukata tamaa labda?
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Pamoja unahangaika, utakutana tu na watu ambao wanaweza kukusaidia na ukapiga hatua. Yes.
Sawa, maneno mawili matatu tunafunga show yetu mwanangu.
Mimi wito wangu ni kwa watu wenye uwezo pia. Watu wenye uwezo, acha kusema serikali sana. Watu wenye uwezo wanapoona wana uwezo wa kumsaidia kijana yoyote mwenye uwezo wa kumpigisha hatua ili kupata riziki, wasaidie. Yes, wasaidie. Pia serikali pia ikiwa Wanaweza kuwasaidia vijana pia wasaidie. Sisi tupo na tunapatikana kama hivi. Wewe mtangazaji wa TBC2 umetutafuta, basi waone hili
Nilisikia balaa lako nikaambiwa kuna jamaa noma sana inabidi ukafanye naye kitu. Ndio maana nimekutafuta, tumeona kweli yaliyomo yamo.
ndio, wengine wanaona, mwingine sasa hana hata pa kupeleka pa kusemea. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kuwa wamenitafuta pia. Mimi kama Dennis Peter Pandisha nasema sanaa siwezi kukata tamaa. Nawaambia vijana wenzangu wanaotamani aweze kunitafuta. Nitafute, tutapata muda, tutafundishana. Kwa uwezo niliokuwa nao naweza kumpa mtu mwingine pia akafanya.
Shule tumesoma soma lakini.
Si sana, mimi sijasoma sana, sina elimu ile ya kujivunia kwamba nimesoma sana, lakini elimu kubwa ya baba na mama ya kuzaliwa hiyo nayo.
Kwa hiyo tunapiga sana Kifipa na Kiswahili.
Yes, Kifipa na Kiswahili.
Kiingereza sio sana wala nini?
Hiyo what is this I love from kunyumba hiyo imepiga chenga.
Sasa nasikia marasta wanapendwa sana na wazungu marasta.
Sio wazungu tu, kwa sababu hata Mwafrika sio tunapendana na tunapenda pia.
Yani kupendwa wazungu wanapenda, nakwambia, yani ukipendwa ukitaka kuwa na mzungu lazima uwe na rasta.
Ni kweli, lakini wengine wanatuharibia. Sio wanafuga rasa, wanapopendwa na huyo mzungu wanamuibia mzungu. Kwa hiyo inatuharibia na sisi wengine pia. Lakini upendo ni kwa wote.
Ushakutana na mzungu labda akakukubali nini?
Wengi wanakubali. Yes, ni wengi. Si mmoja wala hata wengi wanakubali.
Usafiri nje ya nchi.
Nimetembea nchi mbili. Nimekwenda Ujerumani na Sweden.
Experience kwa haraka haraka.
Ya kazi kule. Kule ukifika bana kidogo una sio sasa na kukaa nyumbani. Show ya kule inalipa. Ukipiga miezi yako mitatu ukirudi kidogo kinaeleweka. Si umeona ofisi pale?
Unaona ofisi kubwa hiyo.
Lakini sasa ndio ile inatusaidia kusukuma mambo ya familia hivyo. Yes. Namba zangu za simu ni 0682275768.
Anaitwa Chocholee au ukimuita Dennis Peter Pandisha au vipi, mwana Mazigaombwe. Tulikuwa naye leo kwenye KOP Kibajaji on Point ya TBC2. Ofri, umeenjoy show au vipi? Umeona vitu ambavyo si kawaida kufanyika ila umevipata hapa hapa kwenye Kibajaji on Point. Naitwa Unyayo Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, sasa ngoja nikupe taarifa kwa Kibajaji na sign out. Till next time, baki kwenye TV yako. Ciao.
Kibajaji on point. On point.